Nafasi ya pili.
Kwenye maisha unapopata kitu kibaya kinakuongezea nguvu ya kutafuta kitu kizuri zaidi. Sare ambayo tumeipata jana dhidi ya Kagera Sugar inatuongezea nguvu zaidi ya kuendelea kupambana. Sasa ni kuipata nafasi ya pili. Kwa sasa rasmi vita yetu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunaipata nafasi ya pili ili twende tukashiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo sare dhidi ya Kagera Sugar kwa namna yeyote ile haituvunji nguvu, bali inatuongezea nguvu zaidi ya kupambana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi iliyokuwa bora, twende tukashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Naam, kwa upande mwingine Ahmed, tunajua mtani leo hii ametawazwa kwa bingwa, lakini mchezo dhidi ya Azam ni kama vile ulikuwa umeonyesha njia sahihi kwa nyinyi kumaliza nafasi ya pili, lakini sasa hivi kama tuseme kwamba mbio zimerudi tena kwa upande wenu na michezo yenu kwa upande wenu bado imebakia minne, pengine mna mipango yoyote kwa maana katika benchi la ufundi kule kuhakikisha wanashinda kwa magoli mengi? Maanake tunaona Azam akishinda michezo yake iliyobakia alama 69, nyinyi mkishinda michezo yenu iliyobakia alama 69.
Ya kwanza tunawapongeza kwa kutoa ubingwa na lazima tuwapongeze kwa sababu haikuwa safari nyepesi. Mbio zilikuwa kubwa, lakini mnapoenda kwenye ushindani lazima mtu mmoja apate yote. Wewe katika huo hamna niona hapo?
Inaonekana semaji.
Mnaniona ya? Kwanza lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa, na unapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja afanikiwe kuibuka na namba moja. Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Sisi kama Simba Sports Club tunayo mengi ya kujilaumu sisi wenyewe binafsi, sisi tunayo mengi ya kujifunza, sisi tunayo mengi ya kujikosoa, sisi tunayo mengi ya kujirekebisha. Kwa ufupi ni kwamba tuna kila sababu ya kukaa chini na kuangalia tunakosea wapi, huu ukiwa msimu wa tatu tunamaliza pasina kupata taji. Kwa hiyo hii imemalizika kwa maana ya mbio za ubingwa, lakini inafungua ukurasa mwingine wa kupigania nafasi moja ya thamani iliyobaki katika ligi yetu, nayo ni nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tumelingana alama na Azam FC, manake ni kwamba tuna kila sababu ya kufanya vizuri zaidi katika michezo yetu iliyobakia ili tuweze kuchukua nafasi ya pili. Haitakuwa nyepesi. Mechi hivi sasa ni ngumu kwa sababu unacheza na watu ambao wanakaribia kukata roho. Kwa hiyo wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanabaki katika ligi kuu. Kwa hiyo mechi zinakuwa ngumu, lakini vyovyote iwavyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunasecure nafasi ya pili, na kwa ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni, imani yetu ya kushika nafasi ya pili ni kubwa mno. Ni sisi wenyewe kama Simba kurekebisha sehemu ya mapungufu yetu, kuboresha kwenye ubora wetu, twende tukachukue nafasi ya pili, twende ligi ya mabingwa Afrika.
Na semaji, mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Azam tuliona uliweza kuposti kwamba sasa unaungana kuweza kumwombea mema Faisal kuweza bado msimamo uko pale pale ama?
Sasa tuna vita rasmi sisi na Azam, kwa hiyo tunapambana na Azam kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi ya pili. Kwa hiyo vita zote zinakufa rasmi. Sasa tunapambania kuona mnyama anamaliza nafasi. Na mimi naiona Simba ikishika nafasi ya pili. Naiona Simba ikishiriki ligi mabingwa msimu ujao kwa sababu huo ubora tunao. Kwa mfano mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar ulikuwa ni mchezo ambao uko mkononi mwetu. Ulikuwa ni mchezo ambao tungeweza kumaliza kipindi cha kwanza kwa ushindi mnono, mabao matatu, mabao manne, lakini makosa madogo madogo ya hapa na pale yakapelekea mnyama kupata sare katika mchezo. Kwa hiyo tunapoenda katika mechi hizi nne za mwisho, manake ni kwamba ni sisi kurekebisha mapungufu yetu ili Simba iweze kupata ushindi. Kwa hiyo vita rasmi hivi sasa iliyobaki ni vita ya mnyama na Azam FC, kuona ni kwa namna gani tunachukua nafasi ya pili, mnyama anakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao.
Ahmed, tangia umechaguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Simba hujatoa ubingwa kwa maana walishika ile ndoo ya ligi kuu. Kuna namna yote ambayo inakuvunja nguvu kwenye kazi yako ambayo unaitendea haki vilivyo?
Hainivunji nguvu.
Kwa sababu maisha ya mpira hayana mwisho. Mpira utaendelea kuchezwa, kuchezwa na kuchezwa. Pamoja na kwamba sijawahi kupata ubingwa, lakini haijawahi kuwa tatizo lolote kwa upande wangu. Mimi ninachoangalia, kama tunafeli manake tunafeli kama taasisi, kama tunafaulu manake tunafaulu kama taasisi, kama tunafeli tunafeli kama wanasimba wote kwa ujumla, na kama tunafaulu tunafaulu wanasimba wote kwa ujumla. Na imani yangu yananiambia kwamba haya ni mapito, na uzuri ni kwamba sisi wenyewe Simba tunafahamu wapi tumejikwaa. Kwa ni rahisi kuangalia wapi tumejikwaa, tunarekebisha wapi. Muda si mrefu mnyama atarejea kwenye mawindo yake na ubingwa utaanza kutiririka Msimbazi, na mimi nitachukua ubingwa. Yani pasina mashaka, niwe msemaji wa Simba nisiwe msemaji wa Simba, lakini very soon mnyama ataanza kuchukua mataji na mimi nitakuwa nimechukua taji, kwa sababu bado ni Simba Sports. Na kimsingi mimi nishachukua mataji mengi, kwa sababu kabla hapo nilikuwaga Simba Sports Club.
Semaji, unasema kwamba una imani kwamba Simba itamaliza ikiwa nafasi ya pili, huku mashabiki wa Simba wakiona kama matokeo ya timu yao imekuwa kama the way ambavyo mtandao sasa hivi unasumbua. Kesho wanapata ushindi, kesho wanapata sare, wanaangusha alama. Pengine neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Ukitazama tangu Mwalimu Juma Mgunda amechukua timu yetu, imekuwa na improvement kubwa sana. Graph inapanda kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezo wa jana ndio ambao unaweza ukasema umetia doa ule ubora aliokuwa nao Mwalimu Juma Mgunda, lakini hata kwenye kutia doa ni kutokana na makosa yetu sisi wenyewe ambao tulifanya katika ule mchezo. Kama mwalimu alishafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi, alishawatengeneza vijana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi. Ni vijana wenyewe ndio ambao walishindwa kumheshimisha Mwalimu Juma Mgunda, lakini kama wangekuwa na umakini wa 30% tu katika mchezo jana, maanake Simba alikuwa anaondoka na ushindi mnono kweli kweli. Bahati mbaya yote imetokea, lakini grafu ya Simba kwenye upande wa ubora inapanda kwa asilimia kubwa mno, na hilo limethibitika kwa mechi za hivi karibuni ambazo tumecheza. Kwa sare ya jana huwezi kusema Simba ina homa ya vipindi, inakuja na kata. Sare ya jana ni makosa yetu yenye ambayo tuna siku mbili tatu hapa Mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola wanakwenda kufanyia kazi hayo mapungufu yote, wanakwenda kuwakumbusha vijana namna gani ya kuongeza umakini ili kuisaidia Simba kupata ushindi. Na mechi ambazo zimesalia hivi sasa ni mechi ambazo hautakiwi kukosea hata. Unajua ushaye kutembea kwenye sisi watu tunapitia JKT tunajua. Unatembea kwa chini kuna bwawa la mamba. Kwa angalia huku unafanya interview unaangalia pembeni. Tazama mimi ninaongea.
Leo ni bwana la mamba.
Chini kuna bwawa la mamba. Alafu juu unapita kwenye kamba. Maana yake unatakiwa upite kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu ukikosea step kidogo umeingia kwenye. Ndio mechi zetu za Simba hivi sasa tunazokwenda kucheza. Yaani hupaswi kukosea kwa namna yeyote ile, kwa sababu ukikosea tayari umeshampa advantage mpinzani wako ambaye ni Azam FC. Kwa hiyo mechi hizi tunakwenda kuingia kwa umakini. Wachezaji wanapaswa kufahamu huo umakini, benchi la ufundi alikadhalika, na viongozi bila kuwasahau. Tunatembea juu ya kamba nyembamba ambapo chini kuna mamba. Umeteleza chali, umeliwa na mamba, umekosa nafasi ya pili, unakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Sio baya, ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Sio kombe la loser. Sio kombe la watu walioshindwa sema.
Ina thamani, achana maneno ya wapuzi wewe. Ina thamani kubwa mno. Kwa hiyo sio mbaya kwenda kushiriki, lakini kwa ukubwa wetu sisi Simba Sports Magiant tunapaswa kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mechi ambazo zimesalia ni mechi chache ambazo tunapaswa kucheza kwa umakini. Ushawahi kuona madaktari wanafanya operation kwa mgonjwa, wanakuwa makini kwa asilimia, kwa sababu ukifanya masara umeua mtu. Ndio Simba Sports Club tunapaswa kucheza mechi ambazo zimebaki kwa umakini wa 100% ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda ana kazi hiyo kubwa ya kuwakumbusha na kuwaambia vijana wake mahala ambapo tulipo, na endapo wakifanya makosa kama tuliyofanya kwenye mechi ya Kagera, maana yake ni inna lillahi.
Watani wako wamekuwa mabingwa, bila shaka kwako pia ni hii ndio timu bora msimu huu.
Swali lako linajibu kabisa yani. Yaani kuna namna unalazimisha nijibu. Uliza vizuri ni.